Naam, safi sana popote ulipo. Tumeona kwamba mpenzi mtazamaji, Beki amefanyiwa shopping na tuliona kwamba mzee Moses Jebulani aliweza kuleta shopping hii kwenye nyumba hiyo na aliweza kuletea Amelia, na unavyofahamu kwamba Amelia anaweza kuishi pale ghetto, maisha yake yaliweza kuwa hivyo sababu hakupenda kufukuzwa, ni Lex alimfukuza, na tukaona kwamba imembidi sasa aweze kurejea kwa Beki angalau aweze kupata msaada. Na haya ni mambo tu ambayo anazidi kuambia mpenzi mtazamaji, ambayo unafaa uzidi kufahamu kwamba yanazidi kukuja tu polepole. Na kwenye uhakika wa mambo nikizidi kuelezea kinangobaga ni kwamba mzee huyu Moses aliambia Amelia atakuwa anamsaidia, na si tu mara ya kwanza, atakuwa angalau anamletea chakula pamoja na pesa. Kama ulivyotazama, aliweza kumpatia zaidi ya shilingi 5,000 ambazo zitakuwa ni pesa za matumizi ambayo atajaribu kutumia pale kwenye nyumba hiyo. Na imekuwa mojawapo ya furaha kubwa sana ambayo itasaidia Beki kuzidi kufurahia, sababu upishi utakuwa maridadi, sababu Beki hakuwa na namna ya kuweza kuishi, walikuwa wanakunywa uji ambao hauna sukari, na ni kitu cha kushangaza sana mpenzi mtazamaji. Zidi kufuatilia makala haya ndio posa uzidi kupata habari zaidi ndani ya chaneli hii.